In the Bible, those who are reading the Bible, you know so well in one of the verses that God brings a leader, whether a good leader or a bad leader. He brings a bad leader to punish the citizenry, the people. And a bad leader reflects the nature of the citizens. It means if the citizens are bad, God brings a bad leader. And if the citizens are good, God brings a good leader. Now, of the bad leaders, the verse says he is going to tax everything of yours. He's going to tax your land. He will tax your food. He will tax your money. He will tax your air. And I really suspect that if he realizes that you live in your house for free, he is going to impose tax in your house, even if you built it. He is taxing everything and he's making life very hard for everyone. And imagine this is the president who was the candidate of the church, God-fearing president. Now you have seen for yourself. They will come to you in sheepskins, but in the real sense, they are wolves, they are hyenas. Now you need to know. You need to be very, very careful when you are electing your leaders. I don't know what you are going to do with the message, but I think you now know that leaders, choices, not leaders, but choices of those leaders have consequences.
Umesikia Sheikh? Sheikh alikuwa anaongea juu ya huyu bad leader. God give a leader to his people according to their character. Shortcut. Mwenyezi Mungu anapea nation au anapea nchi kiongozi kulingana na tabia zenyu. Kama tabia zenyu ni uwizi kama ya Ruto, unapewa mwizi kama Ruto. Kama tabia yetu ni wa conman, unapewa leader kama conman Ruto. Kama tabia yenyu ni uongo, unapewa leader kama Ruto muongo. Kama tabia yenyu ni ya ku tax kila kitu, unapewa tax collector kama Ruto. So hapa Mwenyezi Mungu ametupea kiongozi kulingana na tabia zetu, kulingana na character zetu, kuongea na behavior zetu, kulingana na vile tunaongea. Vile Ruto iko ndio Wakenya wako. Haina tofauti yoyote hata kidogo. Hakuna. Wakenya ni waongo, Wakenya ni wawizi, Wakenya ni watu wa kutax, wa kuongeza vitu bei. Ndio hii. Hivi ndio vile Mwenyezi Mungu ametupea kiongozi kama vile iko. Na hajataja jina yake. Sasa mimi wacha nikwambie ni Ruto hii. Si Ruto tax kila kitu. Ana tax kila kitu. Kitu imemshinda kutax, sijui kama atatax lini. Ni hewa. Ni nini hajatax? Hebu niambie. Land ametax, nyumba zimetax, mafuta zimetax, chakula zimetax, mpaka kitu zinakuja ni tax, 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 mpaka umepewa tax collector. Like my video, share my video, subscribe the channel called Dunia Ina Mambo TV pale kwa YouTube, kwa TikTok follow me. Raila ni broker, Ruto ni conman.